Tukiendelea na taarifa zetu, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amezindua rasmi safari yake kutafuta uongozi wa taifa katika uchaguzi mkuu ujao kwa kauli mbiu Azimio la Umoja. Raila ambaye aliandamana na wanasiasa kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya anasema nia yake ni kuwaunganisha Wakenya, kuimarisha uchumi na kukabili ufisadi. Chris Thairu anaripoti kutoka Nakuru.
Kadri tarehe ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka ujao inavyozidi kukaribia, kinara wa ODM Raila Odinga hatimaye ameanza kuonyesha dalili kuwa atakuwa mmoja wa wagombeaji wa kiti cha urais katika uchaguzi huo. Hivi leo akiwa mjini Nakuru alianza safari ya kujiandaa katika azma ambayo atakuwa akitekeleza kwa mara ya tano. Ametoa mwelezo kuhusu jinsi atakavyoendesha kampeni zake akiandamana na magavana wanne na wanasiasa kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya. Amesisitiza kwamba nia yake kubwa ni kuunganisha Wakenya, kuboresha uchumi na kuangamiza ufisadi.
The challenges require that we continue with the tradition of making compromises, coalitions and alliances for the sake of the nation. Going into 2022, we must cleanse the land of the spirit of anger and bitterness, the spirit of revenge and entitlement, and continue on a path that reconciles, unites, calms, and stabilizes the nation.
Hii kiti sioni ikienda outside vile tuko hapa, kwa sababu Uhuru wako na sisi, ama namna gani? Si Uhuru wako na sisi?
Friendship is a journey. It is not something you arrive on day one. And that we all have an opportunity to cultivate a good working relationship, a journey that we will all go together, a journey of trust, a journey of...
We have always had trust in you, Your Excellency. Even if we went to vote for Uhuru, which we did, we always have known that you fight for the rights of women.
Huku akiashiria kuwa muda umeyoyoma, Raila alisisitiza kuwa anatambua mahali uchumi wa taifa umezamia na ana suluhu.
We believe that to address the problems afflicting our people in a sustainable manner, we must bring the diversity of our people, their leaders and their problems onto one table and embark on a systematic and transparent search for solutions as equal stakeholders in Kenya's future.
Shida ya Raila Central ni kwa sababu alikuwa anasimama na Kibaki na Uhuru, ama kuna shida ingine? Hatuna shida ingine ambayo tumekuwa na huyu mzee.
Sisi tutaongea na watu wetu, tusimame na Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Competition is not enmity. We can compete, but that does not make us enemies.
We must reach out to one another and build a better Kenya together. Inawezekana, haiwezekani?
Huku chama cha Jubilee kikiwa kimeafikia kufanya kazi na ODM, Raila amesema atazindua muungano wa kihistoria kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Na sisi kama Wakenya tukishikana pamoja, maendeleo utakuja kwetu na tutasonga mbele pamoja.
The journey towards a mass movement that we set on today aims to bring on board Kenyans of goodwill, citizens, leaders, movements, social formations, and institutions dedicated to advancing people-centered democratic governance in Kenya.
Na kutoka kaunti ya Nakuru, Raila Odinga anatarajiwa kuendeleza ajenda yake siku ya Alhamisi katika kaunti ya Homa Bay kabla ya kuelekea kaunti ya Kakamega siku ya Jumamosi. Na wiki ijayo Raila Odinga anatarajiwa kuwa eneo la Pwani ili kuuza ajenda yake. Chris Thairu, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Na viongozi mbalimbali nchini.